Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na kwanza leo bwana ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mama Diamond, lakini vile vile ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Tanasha Donna Oketch.
Okay. Ya, tunatakia heri ya kuzaliwa kwao bana.
Ya bwana, kabla ya yote bwana, tuseme tu heri ya kuzaliwa kwa Mama Dangote, vile vile heri ya kuzaliwa kwa Tanasha Donna Oketch lakini vile vile heri ya kuzaliwa kwa wale watu wote ambao wamezaliwa siku ya leo.
Na wengine wote waliozaliwa siku ya leo.
So kwa vile nyie hamjabahatika kuwa mastaa, basi
Ya. Tunawatakia kila la heri bana, Mungu awazidishie, awaongezee mlipopungukiwa na awape miaka mingi zaidi na zaidi, kwa sababu wanakuambia tunaishi mara moja, lakini tunachoomba ni kuongezewa umri tuishi miaka mingi zaidi yenye heri.
kweli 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 kweli. E bwana, naona ni siku ni kipindi cha pili Tanasha Donna Oketch bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa bila kuwa na familia Mama Dangote bwana.
Yep. Yeah. Yeah, kutoka mwaka jana alipoondoka, ilikuwa kama vile mwezi wa pili hivi kuelekea mwezi wa tatu alipoondoka rasmi kutoka kwa Diamond na kuondoka mwezi wa saba akawa amesherehekea peke yake. Akawa alikuwa tuna washikaji, maana yake hayupo tena kwenye familia, na watu wakasema kwamba Tanasha Donna atamisi zile njonjo alizofanyiwa na Diamond siku ile ya 77 ya mwaka 2019. Lakini ndio hivyo, imeshatokea, washaachana maisha
Lakini pia hata ile pati ya Tanasha haikuwa kubwa kama ambayo ilikuwa ukwete.
ya ile ambayo alifanya kwa sababu ya lockdown. Unajua kipindi hicho COVID ilikuwa imetaradadi na wenyewe hata kuona hakufanya, hakuna sehemu yoyote kufanya party.
Ah, sawa kabisa, sawa kabisa, sawa. Okay.
Walikuwa tu kwenye gari wanakuwa akaingia Insta live akawa anaongea na mashabiki vitu kama vile, tukaona wakina Father DMC, nataka Father nani yule alimwahidi nitakupa ndinga.
Okay. Father BMW. Anaitwa Father BMW au DMW?
Si BMW, DMW.
Ndio.
Kwa hiyo akawa pia anashare tu na mashabiki zake, akawa anapiga story vitu kama vile. Pia hata Mama Dangote party yake haikuwa kubwa sana kivile, tuliweza kuona walianzia dukani pale kwa ndio hiyo siku Wesma nani Hamisa alitokeza akakuta dukani pale wanaimba, akaanza kucheza cheza nini, si unajua unakumbuka vitu kama hivyo.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo wao pia, lakini kwa mwaka huu naona Mama Dangote ameamua kuifanya tofauti kabisa, kwa sababu kaamua kufunga safari kutoka alipokuwa nyumbani kwake na kikosi kizima, sema twendeni tukapumzike Zanzibar.
Yeah. Visiwani.
Zanzibar nawapenda.
Sawa. Unajua kule kwa sisi ambao tunapenda mambo ya kula bata, Zanzibar ni sehemu ambayo age inatufaa sana.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hata mimi ukiona nimepotea potea together mnisikii, basi jueni nimeenda Zanzibar kidogo kula upepo wa kimbunga. Kama ambavyo jana nilipotea, nilikuwa kule na kula upepo wa kimbunga kidogo na nini, usijua zile.
Okay.
Kwa Mama Dangote bwana, naona kachukua watu wako ya karibu akina Juma Lokole, akina Issa Azam, yani wale wapambe wale.
Yeah. Ya wale ambao ni waongeaji.
Wakifika tajiri, tajiri.
Mama, mama kama mama. Mama mwenye pesa zake.
Issa Azam ndo anazidi kutoboa.
Sasa yule ni mwanafamilia, kwa hiyo mwanafamilia lazima naye ahusishwe kwenye mambo kama hayo. Na anakwambia msisahau neno hashtag boss Mama Dangote. Anaambia msisahau, ukisahau hiyo hashtag utalala hoteli nyingine. Kwa hiyo maana yake yeye anakwambia unapofika pale mnasema hashtag boss Mama Dangote. Ukisahau hiyo hashtag utalala hoteli nyingine, hautolala hoteli ambayo Mama Dangote anaenda kulipia. Kwa maana yake
Na wakafika pale wakamfanyia surprise nini. Mambo mazito bwana.
Wenye pesa, pesa inaongea.
Wengine hapa tuna ukisema bwana nali birthday yake unaletewa hata soda hata tano.
Hata usiletee kabisa. Wengine
Inaletewa hata mandazi. Hamna hela keki, mandazi au vitumbua au biskuti.
hata ufanyi kabisa. Wengine mimi sijui mara mwisho sijawahi kufanya kwanza. Sijui ni nini. Watu wanajua kwamba najua watu kwamba siku fulani mimi ndio siku yangu ya kuzaliwa. Okay, nasema kwamba sasa namshukuru Mungu, nasema asante Mwenyezi Mungu kwa kuniongezea mwaka.
Kwa kuongezea mwaka mwingine.
Basi niendelee tena kunisogeza, mmenifanyia wepesi.
Mara nyingi watu wanasema kwamba wanaongeza mwaka pale mwanzo wa mwaka. Ile tarehe 1 nti.
Lakini ile unajua mtu anakuwa hajafikisha, yaani wewe hujaongeza mwaka. Ila tu zimebadilika. Ndio maana kuna mwingine mle katikati anatimiza mwaka fulani, anaanza tena mwaka mwingine. Hivyo hivyo yani unajua. Kwa hiyo pale unasema kwamba tunabadilisha majira lakini miaka yako haijaongezeka. Unajikuta unabadilisha majira, ilikuwa mwaka 2021 nenda kwa mwaka 2022, lakini wewe bado miaka yako bado ni 20. Umeona?
Lakini kuna wengine ambao wanasemaga mimi bwana nimezaliwa 92, unakuta 92 mwezi wa 12 tarehe 29.
Au 31.
Lakini nakwambia 92, okay. Kwa sivyo na miaka mingapi wanapigia kwamba sasa hivi tuko mwaka 2001, 2021, 92 hapo ni miaka mingapi au sio?
Bwana, Mama Dangote bwana, kupitia yeye account yake ya Instagram hapa, kitu ambacho aliweza kukiposti toka jana. Ameweza kukiposti toka jana. Huyu hapa anasema kwamba mamake na Esma, Romy Jons pamoja na Nasibu Kichwa Diamond Platnumz, alafu akiwa katika Serena Hotel.
Okay. Hapo alikuwa bado yupo hapa.
Unaona bwana, lakini vile vile akaja akaposti tena picha ambayo inamuonesha akiwa Zanzibar sasa.
Yep.
Yuko anacheki view ya pale Zanzibar na nini, au sio?
Yeah.
Hapa wako Hotel Verde sasa hivi.
Yeah, kabisa.
Wako Hotel Verde pale.
Ndipo alipofikia.
Bwana, kwa Hotel Verde pale wanaendelea kula bata na nini.
Inaonekana hiyo hoteli ni hoteli kubwa sana kwa Zanzibar kwa sababu mastaa wote Hamisa na ya sijawahi.
Au ya haujawahi kufika? Basi hii ndo nikwambie tu kwamba ni kutoa wasiwasi. Hiyo ndo hoteli pendwa pale Zanzibar, au sio?
Okay. Okay.
Hapa naona Mama Dangote akaja akaandika MNJ MNG, ana maana gani?
M MNG sijaelewa ni nani?
NG au ndo Mama da wewe?
Mama Dangote.
Lakini vile vile
Au ni morning. Alikuwa anasalimia good morning.
ndo MNG. Lakini vile vile akaja tena akaposti picha nyingine na kuandika kwamba alhamdulillah.
Amefikisha miaka kadhaa. Tanasha akiwa anatimiza miaka 26, Mama Dangote sisi itakuwa ni 50 na kitu na hata 57 sasa hivi.
Kwani mama naye hatosema miaka yake?
Asemagi miaka yake na yeye, si unajua, asemagi si ni kwa nini?
Asante.
Sitakuwa tu unasema upo proud.
Ndo kipindi kile ambapo Ado kaniambia kwamba Mpoke alisemaga sijui Mpoke sijui nani kwamba atakaye bashiri.
Ya miaka ya mama anakula zawadi. Si asemaga 53, si 54.
Kwa hiyo manake mpaka watu hawajui wanabashiri.
Watu hawajui wanabashiri, lakini kuna wanawake, kuna watu wanakuwa wanajua mama anatimiza miaka mingapi, ndio waliambiwa hivyo. Kwa hiyo watu wakasema, si kuna mtu alisema alipatia, si asemaga 54, si 53. Kwa wakasema kwamba zawadi tena kwa mtu fulani.
Mama amekula chumvi bwana.
Ya umri umeenda of course. Sasa ukicheki vijana wake
Lakini unamuona pesa bwana inatakatisha.
alivyokuwa mwanzoni kabla hajapata pesa na baada ya kupata pesa, maisha mawili tofauti kabisa. Yaani ni pande mbili za shilingi. Yaani sasa hivi kashabadilika, amekuwa mtu mwingine kabisa, amerudi ujana.
Kweli.
Kwa pesa imemfanya mama ameonekana poa kabisa, kapendeza sana sana.
Kweli. Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.